President Kibaki alijenga barabara, he never took any illegal loan. All the loans were in where it is recorded by the government. The infrastructure fund, Kenyans, nikimaliza, there is no infrastructure fund there. It is an illegal borrowing fund. Because IMF are asking us and World Bank, why are you borrowing so much? What is the answer? Serikali, as we talk, IMF wamekataa kukodesha Kenya pesa. Na IMF wanatupea pesa kwa bei ya chini sana. Lakini serikali haitaki kwa sababu hiyo inakuja na masharti. Masharti ya kwanza, madeni yote ya nchi ikae katika kitabu moja. Lakini Kenya haitaki kwa sababu viongozi wanataka wafungue kitabu ya madeni hapa na ingine ya madeni ingine hapa. Mwishowe tunataka kufanya kama vile Senegal walifanya, na tunataka kupeleka Kenya kwenye Ghana walipelekwa miaka kama 2 iliyopita. It is not right, and I want to repeat, the infrastructure fund, hiyo mambo yote ni mambo ya kukopa, na sio kukopa kihalali, ni kukopa outside the book. Let us do the right thing. Let's go to the economy, how the other president grew it, how the other government did it, so that the infrastructure we are doing is not out of overburdening Kenyans na mambo ya kukopa zaidi. Very, very lastly, very lastly, sisi wote tunataka barabara na tunataka miundo msingi, na ndio maana tunalipwa pesa, tunakatwa pesa ya PAYE, tunakatwa pesa ya VAT, ukinunua hata sukari unalipa kodi. Na ndio maana ukiweka hata motorbike mafuta unakatwa kitu inaitwa fuel levy, pesa ya kujenga barabara. Lakini hiyo yote tumepeleka bank kama collateral, most of that money. So what do we want to do now? Watu wa serikali wanakuja wanasema tunataka kujenga barabara ya Nairobi kwenda Nakuru. Mtu ambaye analipa PAYE, analipa VAT na analipa fuel levy, alafu serikali inamwambia tunataka tukujengee barabara na ni wewe utakuwa unalipa kutumia. Now the plan ati naona wakisema, oh, we want to build Thika Super Highway. Of course we deserve another road. Even Mombasa Road should be expanded. Of course we pay taxes. Lakini plani ni gani? Ujenge moja ya ghorofa juu, alafu ile barabara Mwai Kibaki alijenga ati ukuje uweke toll, tulipe wewe ile umejenga toll na ile Kibaki alijenga tulipe toll. Mimi nataka niwaambie hivi, that will not happen. Barabara ya Mombasa Road, wewe weka leni zako. Na kama serikali imeshindwa kujenga barabara vile serikali zingine zilijenga bila kulipisha Wakenya kutumia, ni sawa, jengeni zenu na mlipishe. Lakini ile barabara iko ya Mombasa Road, ile ilijengwa na President Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, na ile Thika Road Super Highway ambayo ilijengwa na President Kibaki, we want to tell you, we will not pay toll for the roads that were built previously. Na wasikize, hakuna toll itawekwa Thika Road ama Mombasa Road kwa barabara hii serikali haijajenga. Wewe jenga barabara yako, lipisha, lakini ile ya kitambo hatutalipa. Thank you muno, Ngai amũrathime.